Bwana Mwana Simba, tunakupa stori hii hapa kuhusiana na kikosi chako ambacho kinaendelea kutafuta wachezaji kuelekea msimu unaofuata ili kuboresha maeneo mbalimbali ambayo msimu uliopita walikuwa zofu ilhali kutokupata matokeo pengine na makosa yaliyochangia wao kukosa ubingwa kwa msimu uliomalizika. Sasa leo tunakupa stori kuhusiana na Simba kusafiri mpaka pale Lindi ulizia huduma ya mchezaji wa kikosi cha Namungo, ambapo uongozi wa Simba umerejea tena kwa aliyekuwa mlinzi wa kushoto wa klabu ya Namungo Anthony Mlingo. Mlingo kwa sasa ni mchezaji huru mara baada ya kandarasi yake na klabu ya Namungo kutamatika hivi karibuni. Imekuwa nyepesi sana zaidi kwa uongozi wa klabu ya Simba kumpata mchezaji huyu kwa sababu ameenda kuwa huru na hana kandarasi na kikosi cha Namungo. Kwa hiyo Simba wao wameangalia ni namna gani ambavyo wanaweza wakampata mchezaji huyu kwa ajili ya kumtumia msimu unaofuata. Sasa tunajua ni mlinzi wa kushoto ambapo anacheza Mohamed Hussein Tshabalala. Msimu huu mwalimu tumekuwa tukimuona ikifika dakika 70, dakika ya 80 anamtoa Tshabalala, anafanya sabu ambazo zilikuwa ni za kiufundi. Maana yake ni kwamba anahitaji mchezaji mwingine ambaye energy yake itakuwa kubwa zaidi na atakamtumia zaidi katika eneo la kushoto kuliko atakavyokuwa anamtumia Tshabalala. Ndio maana ya usajili huu kwa eneo la kiungo ama kwenye eneo la kulia ambapo wanamhitaji eneo la kulia na kushoto ambapo wanamhitaji mtu ambaye anaweza akatoa matokeo mazuri kwenye upande wa kikosi cha Simba pindi ambapo Mohamed Hussein Tshabalala hata kuwepo, lakini kwenye upande wa Shomari Kapombe kama naye hata kuwepo. Hii ni sajili ambayo ukiangalia kwa namna ambavyo imecheza msimu uliopita unaweza ukawa ni usajili ambao watu hauzungumzi, lakini ni usajili ambao unaweza ukatoa matokeo ambayo kila mtu alikuwa anayatarajia pengine kwa msimu unaofuata kwa namna ambavyo mwalimu atakuwa anamtumia mchezaji huyu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sitakuwa tunakuwekea hapa Mafie TV.